Oh, karibu. Karibu sana.
Asante, habari za leo?
Salama, habari za Enjo, hebu chukua begi kwanza peleka ndani.
Nzuri.
Karibu. Karibu kiti.
Asante sana, asante sana. Mama, habari za leo?
Salama, habari za nyumbani?
Nzuri sana.
Karibu.
Nashukuru aisee.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Sasa mama,
Ndio.
samahani, kunakuja kuulizia wakati nazunguka zunguka huko, basi bahati nzuri kwa kukutana na kabinti yako tulikuja nako.
Kaenjo.
Kaka nje yeye.
Ndio.
Ehe. Sasa basi hapa ndio nyumbani kwao na kijana mmoja aitwa Chris, ni mwalimu wa kiongozi wa kundi la sanaa alikuwa akichezea mazoezi pale juu.
Kwani wewe ni nani? Nayo kiongozi namfahamu?
Inuka tuondoke basi. Usiniache peke yangu, inuka tuondoke, nimekuja.
Usimwache. Unapata za nini? Usikasha kufu.
Inuka tuondoke.
Hapana, mimi yule kiongozi simfahamu kwa kumuona, ila namfahamu kwa jina tu. Ya sasa kuna shida kidogo imejitokeza. Mimi naitwa Kevin.
Ndio.
Ni shemeji yake na binti mmoja anaitwa Sasha ambaye alikuwa akijihusisha na mazoezi haya ya sanaa. Siku zilizopita aliniaga kwamba wanaenda kushoot, si location, wanaenda wapi sielewi. Sasa basi ndio nikawa nimekuja kuulizia kwamba hapa ndio nyumbani kwao na yule kijana yule mwalimu.
Ndio, hapa ndio nyumbani kwao na Chris na mimi ndio mama yake.
Wewe ndio wake mzazi.
Ndio.
Vizuri sana.
Karibu sana.
Nashukuru kufahamu.
Sawa.
Sasa basi mama, hivi punde nimepigiwa simu, ilikuwa asubuhi, nilikuwa kwenye shughuli zangu.
Ndio.
Nikawa namba imeingia ngeni ya mtu simjua. Wakati tunazidi kuongea, yule mtu akanipigia akaniambia, bwana, wanaomba msaada. Nilitambua sauti tu alikuwa huyo Sasha shemeji yangu, lakini namba ilikuwa ngeni. Baada ya hapo akanieleza kwamba wana shida, wamepata matatizo, wanaomba tuwasaidie msaada. Sasa nikawaza wakati namdadisi wanataka msaada gani, labda ni wa chakula, msaada wa nini? Makisi.
Ndio maana nilikuwa nikipiga simu. Ile simu inaita inaita inaita.
Ndio. Sasa wewe unaona tufanyeje juu ya tatizo hili?
Mimi nilikuwa naona kwamba wapigie kituo cha polisi. Nina namba ya afande ambaye nafahamiana naye pale.
Kusudi inonileta na mimi ni kwamba tufanyeje kuweza kulitatua tatizo. Huenda hatujui sasa wamepatwa na kadhia gani. Sasa kwa nini tusiende moja kwa moja mpaka kituo cha polisi, labda tukwa inform?
Hapana, mimi na safari. Ndio maana ulipofika tu kanikuta nimeshika begi mkononi.
Ndio, ni kweli.
Nina safari.
Okay.
Kwa hiyo tukiwaita watatupa msaada.
Basi kama namba yake je, mpigie.
Alo afande. Bwana, kuna matatizo yamejitokeza hapa nyumbani. Nakuomba haraka sana uje unisaidie. Sawa. Aya.
Anakuja.
Anakuja.
Okay, sorry.
Hebu niachie bwana. Wewe niachie. Wewe niachie wewe. Kimbia. Niachie bwana. Niachie, niachie.
Nipe phone yangu wewe. Bafu ni. Wewe nani nimekufa? Nani kafa?
Usilete mambo ya ajabu, umesikia?
Sicheze sawa.
Niachie.
Naomba simu yangu bwana, vipi wewe?
Unataka kubishana, mimi, unataka kubishana mimi.
Wewe vipi? Wewe kicha. Wewe kicha.
Unataka kubishana na mimi wewe? Wewe.
Wewe, wewe.
Karibu afande.
Asante.
Karibu kiti.
Sky.
Karibu kae.
Sky.
Karibu afande. Karibu.
Habari za
Nzuri.
Nzuri kidogo.
Afande, tulikuwa na shida sisi.
Ndio.
Shida yenyewe tulionayo ni kwamba kuna binti mmoja anaitwa Sasha na kijana wake na huyu mama anaitwa Chris ambaye alikuwa kiongozi wa kundi wanafanya mazoezi hapo ya filamu. Sasa walielekea porini, baada ya huko walikoelekea wana kama wiki sasa. Sasa ghafla nimepigiwa simu na mtu ambaye sikumtambua.
Msio na mashaka, tutawasaidia.
Sawa, nashukuru afande.
Basi jamani, mimi niondoke, tutazidi kuwasiliana.
Haya, vizuri.
Asante afande. Nashukuru.
Kazi njema. Yeah. Mama Chris. Sasa mimi naona ni kwaje.
Alafu sikiza wewe. Issue hakuna unapoka bila mpangilio, mimi sipendi, umesikia? Alafu kumbuka mimi ni mwalimu wako.
Hata kama kwa mwalimu ndio tumecheza kutunyanyasa.
Unasemaje wewe?
Ngoja, nitafanya kitu kimoja.
Kitu gani kwa kwambia achana naye? Nishakwambia achana naye. Nini?
Kiukweli naomba samahani sana. Najua mimi ndo chanzo cha nyie kukaa mnagombana kila siku. Robi,
Naam.
kuanzia leo nakuomba kufanya yako.
Safi kabisa. Achana naye. Safi kabisa. Nipe mkono. Nipe mkono. Safi safi safi. Achana naye. Mbafu. Unajaribu kuvaa namba zangu mimi? Unavaa viatu vyangu? Tuondoke, achana nao. Sasa. Nini? Nini?
Nyanyuka. Twende. Sana haya. Ondoka. Sasha. Wewe. Hebu achana. Mwachie. Mwachie bwana. Hata piga jua mpumbavu ni. Kwenda huko. Shenzini. Utakuziba. Kwenda huko. Twende. Chana.
Alichakilolo kumwimwe chakikubimwe lula yimwe mnelekenene elibino lyangwa kuko. Ibino lyangwa kuko. Ibino lyangwa kuko. Ibino lyangwa bunyasu. Elimwela lyangwa mami. Elibino lyangwa kuko. Elimwela lyangwa baba. Chakilolo chakikubimwe lula yimwe mnelekenene elibino lyangwa kuko.
Sio mganga. Lakini anaweza katusaidia. Angalau kupata hata njia.
Ilibina lyangwa bunyasu lyashilile lulu hakamvelo mami inzokendelita eliza nihuguni kunana haliyo lulunati bonaka mpaka nihiki naile nukwibona hakoyinkira hakamvelo mami eliza ntokanto eliza nihuguni kunana haliyo natekolaga mpaka nahiki hakamvelo mami kikebonyazu kwizinzo kinta kukunana neho leshena mami, leshena mami nalelilinda, leshena mami nalelilinda. Nimeshaona vijana, mnaweza mkakaribia sasa. Karibuni sana kwenye kizingiti cha Nganga Bunyazu. Msiogope, msiogope, mimi ndo mmiliki wa msitu huu. Akaniwelu mami ilishena lilisa bunyazu liko kunana nihororo mami nalelilinda. Karibuni, karibuni, msihofu. Mimi ndo namaliza matatizo yote ya hapa kijijini. Akamberu mami kikebunyazu lishena lilisa niho lilisa kumkunana. Igeshagi, igeshagi, igeshagi na kumkunana.
Usihofu. Akali welo mami kile unyazu lizeleshana kuko kunana. Eholo mami nana lindile ikelake ikeshaki ikishaki keshaki.
Eh?
Kaeni chini. Kaeni vijana, usichuchumae, usichuchumae, kaa chini.
Eh? Mganga, tunaomba msaada wako.
Usishangae
Tulikuwa wengi sana, lakini hatujui kama wenzetu wapo hai.
kijana,
Tunaomba msaada wako mganga.
usiongee sana. Matatizo yote nitayamaliza.
Eh?
Hapa ndo umefika kwa mganga Kabunyazu. Unamjua mganga Bunyazu wewe? Hapa ndo kwa mganga Bunyazu. Bila shaka nitakusaidia.
Tutashukuru mganga.
Nitahakikisha mnatoka msituni humu, sawa, tena salama.
Tutashukuru mganga.
Ya. Bila shaka wewe ndo Shasha, wewe ndo Krisi. Hongereni sana. Sasa basi nitawapa dawa vijana ya kuwasaidia kutoka hapa msituni, sawa?
Ndio, tutashukuru, tusaidie, tusaidie. Tupate dawa tuweze kupata njia ya kuondoka.
Akambelu mami. Eleshena kimkunana. Mami, mami uleho. Mami, chokololo bakunana bana. Ubakunana. Akani weru mami. Keleshena liku kunana. Sasa hii dawa vijana. Imani bila.
Mganga nini?
Msijali, msijali, mizimu yangu imekubali kuwasaidia nyinyi. Akani weru mami, msiogope wala msijali. Hakika kweli mna matatizo makubwa sana, na mimi nahakikisha nitawasaidia ili muondoke kwenye huu msitu, sawa?
Tutashukuru sana mganga.
Msiogope.
Nini mganga?
Viboko vya leo,
Viboko?
Kiboko?
msihofu. Mimi ndo mganga Bunyazu, mimi ndo mganga Bunyazu, nitawasaidia. Yani matatizo madogo madogo nitayamaliza mimi, sawa vijana?
Tutashukuru mganga.
Akani weru mami eliza nzokando eliza ngwa Bunyazu eliza gwa mgunana. Akani weru mami, akani weru mami kekeliza nzoka.
Ah, mwana tustua.
Vijana,
Ndio mganga.
weze nikawasaidia. Inaonekana mnaniletea matatizo makubwa kwenye kizingali changu, si ndio?
Mganga, tusaidie, tukupa wenzako.
Natongunana bagake.
Mganga, umetuahidi tusaidie.
Nitawasaidia sawa? Hatimaye sasa, bila shaka bakia sehemu ndogo sana ya kuwasaidia nyinyi, sawa?
Tutashukuru, tutashukuru sana mganga.
Sasha, nitawasaidia. Ngoja sasa niwape dawa ya mara mwisho, nibadilishe dawa tofauti na ile niliyowapa, sawa?
Mganga vipi? Mganga.
Simu inakuja kwa fujo, msiofu.
Hadi kwetu.
Inakuja kwa
Mganga, mimi napigwa sijapata pigwa mganga.
Msijali vijana. Wewe.
Ondoka. Toka. Msiondoke vijana.
Tusiondoke vipi?
Msiondoke.
Tusiondoke wapi wewe?
Mtamuua huyu. Ndogo sana. Chia.